Tunataka nini? Tunataka nini? Bila stima ni no no no.
Saidieni tu tafadhali, tuache kuumia.
Wetu Susan Kihika, yeye anajua the moment kuna giza ndani ya market kuna shida pengine za insecurity.
Tunaofanya kazi hapa ni haki yetu kuhakikisha ya kwamba kaunti inatuangalia, kaunti inatuangalia, mambo kama ya stima inafaa inatushughulikia.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mwangi. Naitwa Mwangi. Kiongozi hapa Nasher Market. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Nasher Market. Tuko hapa kwa sababu ya shida ambayo tumepata kwa muda wa siku almost 4 days, zaidi ya siku 4. Na shida yenye tuko nayo ni shida ya giza. Soko yetu imeingia giza ambayo imejaa soko mzima. Na hiyo imefanya number one, tumekuwa affected. Hakuna customers, hakuna watu wanakuja kutushughulikia. Unakuta kuingisha customer hapa ndani imekuwa ni stress. Sisi number one, nataka kusema hivi, mimi nikiwa kama kiongozi wa hawa vijana, mimi niko tu chini, nashughulikia wale ambao pengine hawana uwezo sana, na hata mimi sina nguvu, lakini kuna wale ambao tunajua kuna nguvu ya kusuluhisha mambo kama hii ambayo inafanyika hapa. So between power na between county tuko na shida ambayo hatuelewi whether ni county iko na shida ama ni power iko na shida. Lakini unajua sisi kama wananasha pia kuna wale viongozi ambao tulichagua, na hao viongozi ambao tulichagua, hao viongozi tunawaaminia kwamba shida kama hii ambayo imeingia Nasher Market wanaweza suluhisha, kwa sababu hawafai kuleta kwa watu ambao ni wa chini. Sisi hatujui, sisi hata kama kuna vita yao ya juu sisi hatujui. Sisi tunajua tu kuna shida, na unajua kama ni kaunti ya Nakuru ambayo inaongozwa na Susan, governor wetu Susan Kihika, yeye anajua the moment kuna giza ndani ya market kuna shida pengine za insecurity. That is number one. So unakuta vijana kama kuna mashimo hapa ndani ya Nasher, ndio hao vijana sasa wanatafuta njia na mbinu za kuwataka hata vijana. Lakini niwaambie ukweli ya kwamba Nasher yetu iko sawa, sisi tuko fiti. Watu wametokea nje kujaribu kutafuta customer. Ukiongelesha customer unakuta customer hataki kukusikiza, kuingia ndani ni stress. Number two, tumeona mchezo ambayo imekuwa ni mchezo wa paka na panya, kwa sababu mara stima inarudi, mara inazimwa, mara stima inarudi, mara inazimwa. Sasa hatuelewi kwa nini stima inakuja ikirudi, inaenda ikirudi. Juzi tumesikia shida ambayo individuals walishikwa hapa, lakini hatukujua walisuluhisha mambo baka wapi. So sisi kama viongozi wa county ama viongozi wa Nasher Market, tafadhali kama kuna shida ya juu kutoka kwa county yetu, ofisi ya governor kurudi chini na maybe power, wajaribu wasuluhishe tu kwa niaba ya wamama, kwa sababu hapa kuna mama ambaye anataka kwenda na chakula jioni, kuna vijana ambao wanataka kwenda na chakula jioni, lakini siku 4 watu wameenda wakiwa njaa, watu wameenda bila chochote na watu wameumia kweli kweli. So mimi nina plead ama ninaomba tu governor wetu Susan na pia county ya Nakuru as whole ambayo inaongozwa akona viwango wakuja shughulikie hii shughuli. Kuna CS wa energy anaweza kuja shughulikie hii shughuli kwa sababu this is very serious, it's a matter that is very emergency na inafaa ishughulikiwe as much as possible. Mimi niseme hivyo kwamba sisi number one, niseme kwamba sisi hatuna mambo ya kusema one term ama two term. Kwa saa hii sisi tunataka tu stima. Hatuna mambo hiyo vita sijui one term ama two term. Hao watu kama wako, sisi hiyo hatuko hapo. Kwa saa hii tuko na sauti moja kwamba tunaomba akaunti yetu ya Nakuru iturejeshe stima. Asanteni sana na tutashukuru.
Kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Kennedy Gitau. Mimi ni muuzaji hapa Nasher Market, na kama vile mnavyoona tumekuwa na shida ya stima hapa Nasher Market kwa muda sasa miezi kadhaa hatujakuwa na stima. Tumekuwa tukilalamikia county, tumekuwa tukilalamikia wizara ambayo inahusika na hii soko yetu ambayo ni Ministry of Trade, lakini wale ambao tunalalamikia ni kama hawatusikii. Na sisi ambao tuko katika chini ya county yetu tunalipa ushuru. Kanjo huwa wanakuja tunalipa ushuru, lakini kama sisi wananasha ama wenye tunaofanya kazi hapa, ni haki yetu kuhakikisha ya kwamba County inatuangalia, county inatuangalia, mambo kama ya stima inafaa inatushughulikia, maana tunalipa ushuru. Kama kwa mfano yale masaibu tunayopitia kwa saa hii, tunatumia simu zetu kumulikia customer wanapokuja huku ndani, maana ile giza iko huku ndani hata haiwezi turuhusu tufanye kazi. Kitu ingine, kama hakuna stima kuna insecurity, nguo zinaweza ibiwa. Usiku kama hakuna stima, insecurity pia mahali nguo zetu zinawekwa. So tuko na huzuni sana. Kwa hivyo kile tunaomba ni ati ya kwamba tunaomba county iweze kutuangalia na iweze kusikia malalamishi yetu ya kwamba tunahitaji stima, na kwa sababu tunalipa ushuru ni haki yetu pia sisi tuweze kuangaliwa. Kwa hivyo tunaomba Ministry of Trade ambao sisi tunaanguka chini yao iweze kutuangalia na kusikia kilio chetu. Tunaomba tafadhali.
Kwa majina ni Jane Njeri ama Mama Jose. Mimi ni mfanye kazi wa huku Nasher, huwa nauza manguo. Sasa huku Nasher tumekaa miaka mingi sana, lakini kwa wakati huu tumeteseka. Tuko kwa giza, hakuna kazi yenye inaendelea mahala hapa kwa sababu ya giza. Hatuna stima. Tunaomba ya kwamba usaidizi kutoka kwa wale wanafaa kutusaidia sisi watu wa Nasher, watusaidie kwa sababu tunaumia. Tunaingia asubuhi, hakuna kazi yenye tunafanya mahala hapa. Tunaomba ya kwamba usaidizi ambao tunaweza pata kutoka kwa mtu ambaye anaweza tusaidia, atusaidie tuache kuumia. Hapa kuna vijana wanajitafutia, hata kuna vijana wako na bidii sana, na wote huwa wanaamka wakitarajia ya kwamba watapata kitu kwa hii soko ya Nasher. Na sasa ni kuumia, ni kuumia. Kila asubuhi tukikuja hakuna stima. Tunaomba mtusaidie kwa sababu tunazidi kuumia. Kazi tumefungua, saa hizi wateja wanaogopa kuingia ndani kwa sababu hakuna stima, wanashindwa wanaingiaje kwa giza. Tunaomba tu mtusaidie kwa unyenyekevu wetu, tusaidieni na stima kwa sababu tuko na mahitaji mingi pia. Majumbani tunagojewa, shule ndio hiyo, watoto wanahitaji tena kurudi shule, na mahali hapa ndio huwa tunapata likizi yetu. Tunaomba ya kwamba mtusaidie, tusaidieni tu tafadhali, tusaidieni tu. Hapa hakuna siasa, ni kuomba tu, tunaomba mtusaidie na stima ili tuweze kuendelea na siku zetu na kazi yetu kila siku, hali yani kawaida iwe ikiendelea kama kawaida. Tumekataa kuteseka, tusaidieni tu tafadhali, tuache kuumia. Tutashukuru mkitusaidia.
Haya, kwa majina yangu ni Teresia Ngendo Mungai. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa hii soko yetu ya Nasher, na mimi sina mlengo yoyote ya kisiasa. Hapa tumekuja kuleta our grievances to our county government kwa sababu tumekaa bila power, tumekaa bila stima kwa muda wa sasa takriban ni miaka. Stima ya county ilipotea, tukakuwa tuko na stima ya kibinafsi, na pia kwa saa hizi vile tunaongea hatuna stima yoyote. Tumekaa kwa giza for 3 days now, na tungeomba tu turudishiwe stima yetu ya hata kama ni ya county, kwa sababu huwa tunalipa mpaka revenue, na sasa saa hizi hatujui shida ni gani, hatujui shida imekujia wapi, kwa sababu hakuna stima ya county, hakuna stima ya watu binafsi. So tunaleta our grievances and we plead to our county government turudishiwe stima ndio tukue na nafasi nzuri ya kufanya kazi, kwa sababu bila stima ni shughuli mingi sana zinasimama. Customer hata hawezi ingia kwa sababu wanaogopa, kuna giza. Sasa tumeomba tu kwa heshima, hatujajua vizuri sana shida iko wapi, but tunaomba tu kwa heshima juu sisi ni wafanyi biashara na huwa tunalipa revenue, turudishiwe tu stima. Asante.
Cheki. Ah, we tafuta kazi ya kufanya. Si tunasema aje? Si tunataka stima. Sikiza, sisi ni wananasha mamemba hapa hivi. Wanalipaka kawaida, si ndio? Kanjo. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, hatuna stima. Na vile ninaona hatutakuwa nayo venye kunaendelea. Juu wanazima wakiasha, wanazima wakiasha, ati wanaunda na zingine kwani zizimu zikiwashwa. So mimi nilikuwa nasema hivi, hapa tunataka justice hapa. Stima, unajua stima ni haki yetu. Si tunaomba stima iko imewaka hapa sasa hivi. Business itaendelea kama sisi wanabiashara tumeumia sana. So Hapa hivi tuko kwa giza saa hizi na tunasema mwezi mzima, na hapa ndani hakuna customer anaingia saa hizi. Sasa mimi nashindwa hii serikali inataka aje? Juu tunashindwa, yes, stima si yetu. Lakini sasa hatuwezi kama mahali kama hii, na sisi ni wanabiashara na ni kanjo bado inalipwa. Unaona? Hiyo haiwezi, customer wanaibiwa haiwezi. Sasa
Tunataka nini?